Bana Peti, mambo vipi?
Pepele pepele, mambo yako bien sana.
Mambo yako vizuri? Hongera na ushindi.
Ah, merci mingi nasepeli makasi epe na biso sepelisa biso mingi ndenge omona bato nyonso awa basepeli kama tunaona watu wote wanafurahi. Mpona nini? Simba Sports Club. Mpona nani? Chef Eboko Chama Clatous Le Grand.
Bana, umekuwa ni ushindi mwembamba tofauti na vile ambavyo watu walidhani.
Ah, kikubwa ilikuwa ni kukamata alama tatu ndizo ambazo tumeweza kukamata. Na unajua vile tumetoka katika machi ngumu, wachezaji wanachoka na nini, ndio maana unaweza ona pia hata katika kucheza huwezi kucheza machi ukatumia nguvu nyingi sana kupata ushindi ya goli nyingi, kwa sababu utaumiza wachezaji master. Mwalimu yoyote yule kwa lazima ingie na plan ya namna hiyo.
Kwa hiyo hiki ambacho tumekiona ni kutokana na uchovu wa dabi ya Kariakoo ambayo imechezwa Zanzibar, lakini pia imechezwa hapa Meja Isamuhyo.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli, yani ukiangalia tumesha juma ngapi? Jumapili, dimanche, na leo tena tumeweza kucheza.
Yeah.
Kwa kawaida ili lazima uweze wachezaji lazima waweze kuingia katika hali ya uchovu. Ilikuwa ni machi ya nguvu sana, ilikuwa ni machi ya tension, ilikuwa ni machi ambayo matumizi ya akili, kila kitu ilikuwa unatumia katika kiwango ya juu sana. Kwa hiyo unakutana na machi ya leo ndio unaweza kuona kitu ambayo imeweza tokea.
Bana, Clatous Chota Chama back to back anakuwa man of the match. Hii ina tafsiri gani?
Hii ndio inaonyesha kwamba Chama ni mchezaji aina gani. Hii ndio inaonyesha kwamba Chama sio mchezaji wa kulinganisha na wachezaji wengine. Wakati Chama anarudishwa Simba, na hii nataka niwaambie batu na biso, watu wenzangu wa Simba, Chama wakati anarudishwa Simba, watu wengi sana tuliongea, tulichonga sana.
Nafai.
Ehe, afai, yuko mzee, yuko nani, aza nani. Leo hii master nanga tunaongelea hapa, mmoja kati ya watu wali comment positive juu ya Chama ni Fiston Kalala Mayele. Alisema the number 10 is back. Mwamba wa Lusaka, good luck. Kama utaona hiyo comment ndio kitu aliweka pale. Wengine hadi tuliogopa comment master. Kwa sababu yani ukicomment unaona pale chawa we mtu gani? Hata watu wa Yanga waliingia katika mtego ya kutuonesha kwamba sisi hamna mtu tumesajili. Leo hii tunaongelea Chama amefunga goli ambalo liko trending duniani.
Linakaribia kuwania.
Sio Tanzania, trending duniani.
Dunia nzima inaizungumzia.
Leo CNN, chombo ya habari ya juu inayotoa habari za dunia hii na nje ya dunia hii, imeweza katika utafutaji ya habari yake yote imeweka habari ya Clatous Chota Chama Triple C juu ya goli ambayo alifunga. Ile sio acrobatic, ni kung fu goal amefunga Chama, haijaitokea acrobatic. Kila mtu anapiga, hata mimi mutani napigaga acrobatic goal, lakini amepiga kung fu goal Clatous Chota Chama, ye moko joueur makasi, joueur vraiment joueur kitoko. Utalinganisha na nani na ligi ya Tanzania? Mchezaji wa Tanzania ametikisa dunia mwenye ligi ya Tanzania, dunia yote master na ngani. Mimi natumia sana pia mtandao ya X, zamani Twitter. Ukienda X waga wana tabia kuweka trainings, habari ambazo zimetrend. Habari ya Chama imetrend tangu Jumapili mpaka leo mpaka na kesho. Kila ukiingia lazima ukutane na posti isiyopungua 6 X goli ya Chama. Kila mtu ukifungua, alafu ogopa sana mtu Twitter ana followers milioni. Twitter ogopa sana. 200,000 laki, ogopa sana huyo mtu. Wanaposti pale, repost bele. Ogopa sana mchezaji. Kwa sababu amezaliwa na mpira. Yaani unaweza ukafikiri huyu mtu ujauzito yake labda mzazi alijifungulia pengine hata kwenye ground.
Hii kuna namna ambavyo imeendelea
Msiona?
kuna namna ambavyo imeendelea kuitangaza Simba Sports Club.
Ni kweli. Kwa sababu ukiangalia watu wote, Clatous Chota Chama joueur ya Simba Sports Club Tanzania wanaimaliza. Chama Simba Tanzania. Chama Simba Tanzania.
Sawa, bana, upande wa pili mambo sio mazuri, wamemfukuza kocha wao. Hii taarifa umeipokeaje?
Wanasemaga siku zote uongo na ukweli haushikwai kamwe. Uongo na ukweli. Fetete nakupa ila mchango. Uongo na ukweli haushikwai kamwe.
Unataka kumaanisha
Wanefukuza kocha, wao si ndio wanaongoza ligi.
Si ndio ametupita pointi ngapi? Wanifukuza kocha kwa sababu wanajua ushindi wao wanapata kwa namna gani. Ushindi wao hautokani na uwezo ya kocha. Ushindi wao unatokana na mambo za pembeni. Ukiongea ukweli utafunguliwa, si kapelewa Kisutu. Ushindi wao haitokani na uwezo ya kocha, unatokana na vitu vya pembeni. Aya, angalia macho ya leo. KMC alinyima penalti mbili. Angalia mechi yetu ilinyimwa penalti. Kwa unaangalia kumbe hata wao ile ya ndani na kati ya mitema ya bango wanajua kabisa ushindi yao haitokani na uwezo ya kocha, ila inatokana na rafu na uune ambayo inafanywa na wao kwa kushirikiana na watu mbalimbali.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo imewabusti Simba kuelekea mbio za ubingwa.
Ni kweli mbia bado hatujamaliza Master Langat, tuendelea kupambana.
Kwa hiyo si atakuja kocha mpya ambaye itabidi achukue muda pia kuweza kuifanya Yanga iweze kupata ushindi.
Sasa hiyo watajua wao kama wataendelea na njia yao ile ya pembeni kuwafanya wakamate ubingwa sawa. Kama atakuwa kocha ategemee uwezo yake sawa.
Unaiona Simba kuwa bingwa?
Bado tu mwenye mbio wa ubingwa Master Langat, bado Master Langat tozala kati ya race oyo ya Champions. Ouais.